Cloudsplus ambayo imewakilishwa na mkurugenzi wake hapa Bwana Ramadhani Bukini, lakini pia Shirikisho la Filamu Tanzania ambayo limewakilishwa na katibu mkuu pamoja na mdau mwenzangu kutoka Bongohood dada Mary. Pengine mnatambua kabisa ya kwamba katika miaka karibuni kumekuwa na ongezeko au niseme kwa lugha nyingine kumekuwa na ukuaji wa kiwango kikubwa sana cha filamu Tanzania, na hii inatokana na hamasa kubwa ambayo tumeipata kutoka katika nchi nyingine za Kiafrika ikiwa pamoja na Nigeria. Sasa hivi filamu imekuwa ni ajira. Ni ajira kwa sababu wale ambao wanazalisha filamu wameweza kupata kazi ikiwa ni pamoja na waliosomea kazi za filamu kama maproducers, nazungumzia scriptwriters na kadhalika, lakini pia kuna waigizaji ambao wao wanaishi, wanakula, wanavaa, wanajenga kwa sababu ya tasnia ya filamu. Lakini ukiondoa watengenezaji pamoja na waigizaji, kuna wawekezaji, watu ambao wamegundua kabisa kwamba filamu ni biashara. Na ni biashara kwa sababu watu wengi sana wanapokuwa majumbani wanahamasika kuangalia sinema, na takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania wengi wanaangalia sinema kuliko hata ambavyo wanaangalia TV za kawaida, na vibanda vile ambavyo mnavijua mitaani kwetu vinajaa watu wengi, na hii inahamasisha watu kuanza kufikiria kuwekeza katika sinema, kitu ambacho hatukiona zamani. Lakini katika ukubwa wake ukiangalia duniani, nchi kama Nigeria, Nollywood imeweza kuchangia asilimia kubwa sana kwenye pato la taifa la Nigeria, na Nollywood sasa hivi kimataifa ni ya pili. Ukiondoa masoko makubwa kama ya China, sinema za Kichina au soko la industry ya filamu ya China pamoja na India Bollywood pamoja na ya Marekani Hollywood, Nollywood imeweza kupita mpaka Marekani Hollywood. Na sisi kama Watanzania tunaamini kabisa ya kwamba inawezekana tukatengeneza industry ya filamu ikaweza kuchangia kwenye pato la taifa. Tunatambua kabisa vijana wengi hawana ajira na kumekuwa na mchango mkubwa sana wa sanaa katika ajira. Tumeangalia ni jinsi gani ambavyo wengi wamejiajiri kupitia mziki wa kizazi kipya na miziki ya kawaida. Na sisi wadau wa filamu tunaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutengeneza ajira kwa ngazi zote, kuanzia watoto, kuanzia vijana mpaka watu wazima kupitia tasnia ya filamu. Na tunashukuru Mungu kwamba serikali kwa kiwango kikubwa imetambua mchango wa filamu. Na kama mnakumbuka katika vikao ambavyo vilifanywa na Shirikisho la Filamu, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe aliahidi ya kwamba yuko tayari kushirikiana na wadau wa filamu, kwa sababu hata ajenda za nchi, unapozungumzia uchumi wa viwanda, ili watu waweze kuelewa nini maana ya uchumi wa viwanda, una uwezo wa kutumia sanaa hasa filamu kuhamasisha na kuwaaminisha watu kwamba inawezekana kufikia huko. Na sisi kama wadau wa filamu tunasema kwamba tuko tayari kufanya kazi na serikali na sekta binafsi na wasanii kuweza kupeleka mbele ajenda ya nchi. Nchi nyingine kubwa kama Marekani, serikali yenyewe inawekeza katika filamu ili kuweza kutengeneza saikolojia ya watu kuamini kwamba Marekani ni nchi kubwa, ina uwezo na kuna fursa Marekani. Na sisi tunaamini kabisa tutaweza kutumia filamu kuisaidia serikali pamoja na asasi nyingine za kiraia, asasi za sekta binafsi kuweza kufikia malengo ambayo yametarajiwa. Lakini kumekuwepo na changamoto kubwa. Sio kwamba Tanzania hatujafanya vizuri katika sanaa. Kimsingi katika Afrika, ukiangalia hata katika miaka ya zamani sana, hamasa ya kutumia filamu kuweza kuleta mabadiliko imekuwa ikitumika katika nchi za Kiafrika kwa muda mrefu. Nitatoa mfano mmoja mzuri tu. Kama mnakumbuka wakati wa mapambano yale ya apartheid Afrika ya Kusini, filamu zilitumika kusaidia wazalendo wa Afrika ya Kusini kupata uhuru. Kwa wale ambao mnakumbuka sinema za kina Laleti zile za Sarafina na kina Whoopi kutoka Marekani. Lakini hata katika nchi yetu walioanza kucheza filamu walikuwa ni viongozi. Kwa wale ambao walikuwa hawajazaliwa, kama mtakumbuka au mkisoma katika historia, marehemu Kawawa ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchi hii baada ya uhuru alicheza sinema. Na hasa hata hawa vijana wa sasa hivi ambao wanafanya filamu ambao kimsingi wametengeneza ajira nyingi, wamekuwa ni maarufu na wameweza sinema hizi, na wale ambao wanahusika, ikiwa ni pamoja na wale waigizaji, ikiwa ni pamoja na wale ambao ni watengenezaji, waweze kufahamika kwa jamii. Unajua kuna shida moja sasa hivi, yani kama mtu hakujui, kama wewe si jina kwenye sanaa, huuzi kazi yako ya sanaa. Lakini kuna vipaji vingi tu ambavyo ni vikubwa. Sasa utapokuwa katika mfumo ambao kama huna jina huuzi, maana yake ni kwamba tutakuwa tunauza watu na sio kazi.
Na hii imetokea kwa sababu hakukuwa na nguvu ya kuwatambulisha watu wenye vipaji wapya. Na hiyo kazi itafanywa na Bongohoods. Yoyote ambaye atapita kwenye mchakato huu, tutatumia nguvu zetu zote na wadau wetu, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari, kuwatambulisha wafahamike, ili mtu ajue kwamba kuna mwigizaji anaitwa Rama, anaitwa Matthew, ana uwezo na anaonekana. Hata Ulaya kuna watu wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo ni kazi moja ya Bongohoods. Lakini kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba kazi hizi zinawafikia walengwa kule waliko, na itawafikia kupitia mfumo tofauti na mfumo ambao unafanyika hivi sasa wa DVD. Na hii si jambo geni, dunia nzima mfumo huu upo. Unajua, unapoangalia kwa mfano kwenye masoko makubwa kama Hollywood, wanapokuambia kwamba sinema hii imeingiza bilioni 50, hawazungumzii kwenye DVD, wanazungumzia kwenye box offices. Box office ni theater, yaani sinema inapozinduliwa tu. Kwa mfano labda the Pirates of the Caribbean inapozinduliwa tu, siku ya kwanza kuonyeshwa wamesharudisha faida yao, uwekezaji wao na faida juu yake. Lakini sasa huu ni utamaduni wa wazungu. Haya mambo ya box office theater, sisi si utamaduni wetu. Sisi Waswahili si utamaduni wetu. Na ndio maana hata ukienda Mlimani City mara nyingi hukuti watu ambao ungetegemea kuwakuta wakiangalia sinema. Hatujazoea kula popcorn. Kwanza hiyo hela popcorn yenyewe unaipata wapi? Sisi utamaduni wetu ni samaki wa kuchoma na miogo mtaani, si ndio? Kwa hiyo sisi tunachofikiria ni kwamba ukitaka kuwafikia watu lazima uangalie hawa watu lifestyle yao ikoje. Na hii imedhihirishwa na Clouds. Ukiangalia matamasha kama ya Fiesta, hakujapata kutokea kwenye historia ya nchi hii kwa matamasha ambayo yamefanikiwa kama Fiesta. Sasa Fiesta inaangalia utamaduni wa watu. Ukienda kwenye Fiesta unakuta watu wa kawaida kabisa, mtoto wa mtaani, baba, mama, kwa sababu inaangalia mazingira yao, inawafuata kule waliko. Sasa kama tumeona kwamba kuna mifumo ambayo inafanya kazi kwenye muziki, kwa nini mifumo hiyo hiyo tusitumie katika sinema? Tukasema hivi, sisi tutazindua sinema, tukishazindua sinema tutazipeleka kwa wananchi kupitia matamasha. Watafika kwenye tamasha, watapata chakula, watasikiliza mziki, na ikifika mida ya usiku wataangalia sinema. Na mfumo huu ulikuwepo zamani wakati kwa wadogo sisi. Hii sinema za kina Arnold Schwarzenegger tulikuwa tunaziangalia kwenye matamasha, kwenye viwanja, kama nakumbuka yale magari Land Rover yale, sinema. Kwa hiyo tukasema mfumo huu utafanya kazi, kwa sababu hauwezi mtu ukaacha kazi yako kama umeajiriwa ukafanya sinema kama haikulipi. Sinema zetu za kwanza zile tulifanya ya kwanza One Month Date, ya pili Maisha ni Siasa. Waliigiza watu ambao kimsingi sasa hivi ni wakuu wa wilaya, wengine ni wakurugenzi wa manispaa, wakina Godwin Gondwe, kina Ackson Kumoga. Mimi naongea na watu kwenye makampuni, wengine ni ma CEO. Wanasema Mashauri tuna hamu ya kuigiza. Lakini watu hao hawawezi kuigiza au kuacha kazi zao kama sinema haiwezi kuwalipa. Lakini waigizaji wakubwa Ulaya ni mamilionea, ni mabilionea. Lakini sisi waigizaji wetu kama hawatapata uwezo wa kurudisha pesa na pesa ambayo inaendana na vipaji vyao, hawataendelea kufanya sinema. Kwa hiyo sisi tunataka mtu yeyote ambaye atapitia mfumo huu wa Bongohoods, tutamsaidia kuitangaza, tutamsaidia kuipeleka sokoni, tutamsaidia kuuza ili aweze kurudisha pesa zake, aendelee kufanya sinema na maisha yake yabadilike, ili wengine wahamasike kuingia kwenye sinema. Leo watoto wadogo unawauliza wanataka kuwa nani? Anakuambia nataka kuwa kama Diamond. Zamani huwezi kumuuliza mtoto mdogo kama anataka kuwa mwanamuziki. Nataka kuwa nani? Nataka kuwa pilot, ndio? Nataka kuwa doctor. Lakini wameangalia Diamond ameajiri watu, anaajiri watu, anafungua biashara na kadhalika, wanahamasika. Tunataka ifike kipindi ukimuona muigizaji wa filamu ukamuuliza mtoto mdogo anataka kuwa nani? Akwambia nataka kuwa Mashauri. So ameona maisha ya Mashauri yamebadilika kutokana na muziki na filamu. Na kingine ni kwamba maisha ya wasanii pamoja na watengenezaji wa sinema na wawekezaji yakibadilika, yana trickle down effect katika uchumi. Mimi profession yangu ni mchumi. Yana trickle down effect kwa sababu hata yule ambaye anauza ile kazi ya sanaa, mtu wa mwisho yule anauza DVD, anapata pesa. Akipata pesa atakuwa na uwezo pia wa kununua vitu, na akiwa na uwezo wa kununua vitu, uchumi kwa ujumla unakuwa. Ngoja nikupe picha tu na taswira kwamba uweze kupata picha ni kiasi gani industry ni kubwa. Ukiweza kuuza DVD ya shilingi 5,000 kwa watu milioni 1, nchi hii ina watu karibu milioni 50 sasa hivi. Wewe ukiweza kuuza tu kwa watu milioni 1 DVD ya shilingi 5,000, unazungumzia shilingi ngapi? Unazungumzia shilingi bilioni 5. Sasa utafanya biashara daladala upate bilioni 5? Huwezi. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa tasnia ya filamu iwapo tutafanikiwa kupitia mchakato huu wa kutengeneza sinema. Sasa nini ambacho tumeandalia Watanzania na wadau wote wa sinema? Cha kwanza, Mfumo wetu ambao tunautumia ni mfumo ambao uko tayari kutumiwa na mtu yeyote yule ambaye anaamini katika mapinduzi na mageuzi ya tasnia ya sinema. Yoyote ambaye ana wazo, yoyote ambaye ana script, yoyote ambaye anadhani ana uwezo wa kutengeneza sinema lakini amekwama mahala, pengine amekwama kwenye fedha, pengine amekwama kwenye wazalishaji wa sinema, pengine amekwama kwenye kuuza, tunamkaribisha. Yoyote ambaye ni mwekezaji kwenye tasnia ya sinema, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari, tunawakaribisha kufanya kazi na sisi, kwa sababu mwisho wa siku lazima Watanzania wajue ni vitu gani ambavyo wanapelekewa. Lakini cha tatu, tayari kuna sinema tulizoanza kuzitengeneza, na sinema ya kwanza ambayo tunaitambulisha sokoni ni sinema ambayo inaitwa Tatu Chafu. Lakini sinema hii inapitia kwenye mchakato wa Bongohood, na chochote ambacho tunakitengeneza katika kuandaa sinema tunakirekodi katika mfululizo wa tamthilia ambazo zinajulikana kama The Producers Reality Show. Tunataka watu waone sinema zinatengenezwaje, wanaofanya sinema wanapata wapi pesa, wanatafutaje wasanii, wakishapatikana wale wasanii wanatengenezaje hiyo sinema, changamoto na fursa. Na tayari tunafanya kazi na cloudsplus TV, na tamthilia hizi zinaonekana kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 1:30, na marudio ni siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa tunawaalika Watanzania kuangalia ili kuweza kujifunza. Wale ambao mnataka kufanya sinema mnaweza mkajifunza, na wale ambao mnaigiza ni fursa pia kwenu. Na leo hii tumekuja pamoja na wadau wetu, ikiwa ni pamoja na cloudsplus, na wao watazungumza kwa urefu nini ambacho wanafanya na nini ambacho wanahitaji kutoka kwa Watanzania. Lakini pia atazungumza na wale ambao hasa wanahusika kwenye uandaaji wa kazi hizi, Dada Mary ambaye ni mjumbe wa Bongohood, ili basi mwisho wa siku yoyote yule ambaye anaamini kwenye mchakato huu wa Bongohood aweze kuiona fursa hiyo. Na tunategemea kuanza rasmi uzinduzi wa sinema ambayo tumeandaa ya mara ya kwanza, hii inayoitwa Tatu Chafu, siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu, na tutafanya matamasha haya nchi nzima. Tutaanzia Dar es Salaam, yataonyeshwa matamasha haya katika maeneo mbalimbali ambayo tutataja hapo baadaye, ikiwa ni pamoja na viwanja ambavyo viko katika maeneo ya watu. Unazungumzia sehemu kama Dar Live, unazungumzia Leaders Club, unazungumzia Mlimani City. Baada ya hapo tutaenda mikoani, tunapanga kwenda Manyoni, kwenda Simiyu, kwenda Mwanza, kwenda Shinyanga, Dodoma na kadhalika.